Kwa majina naitwa Ali Hussein Kaunga, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Tukamisasa. Kiukweli kwa siku ya leo tumefaidika sana na mafunzo tuliopewa ambayo yanahusiana na CHF iliyoboreshwa. Kwa ujumla tumeyachukua yote ambayo tumeelekezwa, na lengo kubwa ni kwenda kuwatumikia wananchi ambao wanatuzunguka huko vijijini kwetu. Kwa kweli lengo tunataka hasa wale wananchi wa hali ya chini waweze kupata huduma ambayo inastahili, na mafunzo tuliyopata leo na huduma inayoenda kuanza, tuna imani itasaidia sana katika huduma za matibabu, kwa sababu mwisho wa siku inawasaidia kutokutoa hela nyingi ya papo kwa papo, na wanapata huduma ile ambayo inayostahili. Kwa hiyo tunategemea kwamba itanufaisha na kila mmoja atapata huduma inayostahili. Kwanza tutahamasisha, tuwaeleze dhana zima ya mfumo huu ambao unaenda kuanza. Mfumo huu ni rahisi ambao utatuwezesha sisi kukusanya mapato kwa urahisi na kuweza kuboresha huduma. Na kikubwa zaidi tutahakikisha kwamba dawa zote zile muhimu ambazo zinahitajika zinaweza kupatikana na vifaa tiba vyote ambavyo vinahitajika vitaweza kupatikana. Hivyo wananchi wenyewe automatically wataweza kuja katika vituo vyetu na kupata huduma. Na hiyo dhana ya kwamba huduma ambayo tunaitoa kwamba haipaswi kutoka, yani wanapata huduma sivyo ndivyo na malipo wanayoyapata, tunadhani itafutika na kila kitu kitaenda sawa. Wito kwa wananchi ni kwamba wajitokeze kwa wingi kujiunga na huu mfumo wa CHF ulioboreshwa, kwa sababu kwanza itapunguzia ile gharama ya matibabu. Hebu fikiria kwamba kila mtu anapokuja kutibiwa labda alipe shilingi 5,000 au shilingi 4,000 kwa wiki, labda ameugua mara mbili, anaweza akalipa 8,000 au 10,000, wakati kwa mwaka mzima kwa watu sita analipa shilingi 30,000 tu peke yake. Kwa hiyo itamrahisishia hata ile bajeti ya matibabu atakuwa ameitoa, kwa sababu atakuwa ameshalipia ile kadi yake ya bima ya afya. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri kwake.